Kalama Halidi, wa Tanzania wanakufahamu kwa majina hayo. Tumeona kwenye mechi ya mwisho ulisuluhu mwenzako, mechi ya mwisho alishinda dhidi ya Eli Ali. Safari hii unadhani unakwendaje kumkabili Jamali Kunoga kutoka Morogoro?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kumshukuru Meja Semunyu na napenda kuishukuru promotion ya Peak Time Media kwa kuandaa game hii ya Boxing on Boxing Day kuelekea Muleba. Kwanza mimi nachopenda kushukuru Mwenyezi Mungu, hii mechi nimeipokea vizuri na nimejiandaa vizuri. Matokeo ya nyuma hayakuwa mazuri sana, ila nahakikisha asila ya matokeo ya nyuma yaenda kunipelekea kupata matokeo ya kwenda safari ya boxing tarehe 26 kwenye Boxing on Boxing Day dhidi ya Jamali Kunoga.
Na wengine watajiuliza Jamali Kunoga ameshawahi kucheza na mabondia wakubwa sana wakiwemo akina Majiha, ila wewe hujawahi. Huoni kuwa uzoefu vile vile utamfavor mpinzani wako siku hiyo ya pambano?
Kwanza cha kwanza kwenye boxing hamna habari hiyo ya huyu kacheza na bondia mkali, huyu hajacheza na bondia mkali, ndo zikipigwa labda ndo mtu kwa Jamali Kunoga kwake itakuwa game nyepesi. Hapana, asijakachukulie poa afu asijakachukulia hizi game. Ila kazi mimi naenda kumuonyesha kazi Jamali Kunoga, nitampiga raundi 8 zote, naenda kumpiga kivyo vyote vile. Nacho hasa kutoka kwa Jamali Kunoga, akafanya sana mazoezi na afanye sana ibada. Mimi nachoenda kumwambia ni hicho.
Kunoga anafahamika kwa bondia mwenye nguvu na ana wepesi wake. Wewe una wepesi ila kwenye nguvu kidogo mtihani. Katika hizi siku ambazo zimebaki umejipangaje kutraining kwenye nguvu ama unaachana na swala la nguvu?
Kwanza napenda kuwajuza mashabiki zangu msikalili hata mpinzani wangu Jamali Kunoga na kuasa usikalili, au sio? Ngumi hazikaliliwi. Ila anachokwambia safari nimejipanga kinoma noma, nina gazabu. Yani ilo pambano mimi ninachoenda kukuchana ni maisha yangu ilo pambano. Kwa hiyo jipange kinoma noma ninavyoenda kukwambia. Ila tu cha muhimu ninachokwenda kukwambia, wewe Jamali Kunoga ni boya tu, yani wewe ni boya, uniambie kitu wewe ni boya tu.
Mapambano mengi yatachezwa siku hiyo tarehe 26 pale Zihimbile Stadium. Kwenye pambano lako umejipanga kuonyesha kitu gani kwa wana Muleba, wana Kagera, ili mradi pambano lako liwe miongoni mwa mapambano ambayo yatasimuliwa baada ya pambano la Boxing Day kumalizika?
Kwanza nachopenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, hii ni zawadi kwetu au ni zawadi kwangu kwa kupelekwa Muleba kwenda kucheza na Jamali Kunoga, kwamba hiyo siku ya tarehe 26 ni siku ya kufungua zawadi. Kwa hiyo mimi nina zawadi yangu, nataka mje mashabiki zangu kutoka Magomeni, kutoka Dar es Salaam, kutoka MBM Boxing, mje ili kuifungua hiyo zawadi, ili kuja kuona hiyo zawadi jinsi ilivyo. Nimeandaa mchezo mzuri na nimejiandaa vizuri na nitaenda kuonyesha kitu bora, best of the best.
Kwa kumalizia, unamwambia nini Kunoga hapo?
Kunoga, nachoenda kukwambia usikalili hata kidogo. Nachokwambia na nakutahadharisha, fanya mazoezi kama mbwa au fanya mazoezi tukapigane. Yani nina hasira kama umenitukania mama yangu ninavyokuambia, au kama umenichukulia mke wangu, nakwambia kazi unayo.
Hapo kijana amejinasibu kuwa ana hasira dhidi ya pambano hilo. Hiki ambacho amekisema ni kweli ama unasemaje? Anza na majina.
Naitwa Jonas Lazaro maarufu kama kocha Jona. Mimi naamini kwamba tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tulipambana hilo tarehe 26. Mimi namwambia, nataka nimwambie kitu Jamali Kunoga. Asikalili kama alivyosema Kalama. Ukalili ni vibaya. Kwa hiyo sisi tunaenda kumpiga katika raundi 8, hakuna kushikana, tutapigana mwanzo mwisho. Yaani za moto muda wote, tunapigana mwanzo mwisho. Ili ajiandae, lakini mimi naomba ajiandae. Ingawa yeye kakutana na mabondia tofauti ambao wanasema nao wana nguvu, asikalili hivyo. Lakini mimi naamini tunaenda kumpoteza safari hii, tunaenda kumpiga mwanzo mwisho.
Kunoga anapanda vilima mara kwa mara, ana training nguvu. Yeye anasema nyinyi watoto wa mjini kazi yenu kula chips yai. Unasemaje?
Si hatuli chips yai, sisi tunakula ugali dona, kula ugali dona, tunaletea power.
Magomeni hakuna vilima huko.
Kula kuna vilima, sisi tunaenda kupigana, tunaenda kumpa joto mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho, mawe mwanzo mwisho. Hakuna kushikana.
Unadhani bondia wako tu anaweza kaibuka na hata na KO?
Sio KO tu, yani ajiandae, sio KO, yani ajiandae, fanye mazoezi, anatakiwa afanye mazoezi. Afanye mazoezi, yani ajiandae, afanye mazoezi. Tunaenda kumpa zawadi nzuri tu.
Wana Muleba hapo wanawatizama, unawaambia nini kwa kumalizia? Mnawapelekea nini kutoka huko MBM?
Mimi naomba tu wana Muleba wajitokeze kwa wingi kwenye pambano tarehe 26, kwamba namletea nawaletea zawadi yao, nawaletea Halid Kalama waje kuangalia mchezo mzuri. Nafikiri mchezo utakuwa mzuri sana na siku hiyo watafurahi kwamba Halid Kalama sasa hivi tuna staili mpya, tunakuja na staili mpya, tunakuja Muleba na staili mpya. Na ataiona siku hiyo.
Shukran. Halid Kalama dhidi ya Jamal Kunoga, mnamfikishia nini kutokea Morogoro hadi Muleba? Tuanze na majina.
Naitwa Kocha Gosto. Mimi nafikiri ajiandae siku hiyo Boxing on Boxing Day. Tagi la Mama Samia. Tunamleta Halid Kalama. Tunaenda kumpa chakula cha chikandanga. Mwambie kabisa tunaenda kumlisha chikandanga. Kama anajua chikandanga hiyo, anaenda kuipata chikandanga. Sasa yeye mwenyewe ndo atajua atafune au amungunye.
Ndo chakula gani?
Hiyo chikandanga waulize watu wa kusini wenyewe wanakuambia wataijua, wanaijua chikandanga. Ukimuuliza Majaliwa kasema Majaliwa yeye anaijua chikandanga hiyo.
Unaambia nini sasa hapo Morogoro ambao anampeleka Muleba Jamali Kunoga?
Yani siku hiyo wajiandae na jeneza. Yani ujue kazi na umri. Kazi na umri. Shakuwa babu, mtoto bado damu changa. Alafu anautaka, yani mchezo anautaka mwenyewe, yani anautaka. Kwa yule tutaenda kumuumiza siku hiyo.
Mnampa ahadi gani? Aende kuwafanyia jambo gani huko Muleba? Tukianza na majina.
Kwa jina naitwa Masudi Salim Bonde, na tuna uhakika kwa huyu kijana wetu kwa sababu tuna experience ya hii michezo na huyu kijana maandalizi ambayo tumeandaa na makocha na nini. Unajua huu mchezo kwanza hutaki stress. Hili muwe mna uhakika kijana wenu au mchezaji mnemwandaa vipi. Kwa jinsi tulivyomwandaa sisi tuna uhakika kabisa anashinda. Kwanza tunashukuru kijana si. Ana mkanda ujue huyu, ashatuletea mkanda nyumbani, tuna uhakika na ametuahidi kabisa. Game ya mwisho tumecheza Magomeni hapo. Sasa tunakwenda Bukoba huko. Sasa huko Muleba ndo kazi anayo huyo mtu. Tena wanajua kabisa, wenyewe wanafahamu hii game MBM, wanajua kabisa mtu akitoka MBM ni mtu aina gani, wako vipi. Hauwezi ukazungumzia game Magomeni pasipo kuzungumzia MBM. Dogo sisi ameshatuhakikishia nini cha kutosha. Na ana zawadi zake kwa sababu ni Boxing Day, anatupa zawadi, sisi tuna mizawadi yake.
MBM kwanza.
Harakati daima.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kufika hapa kumpa Halid Kalama Kampani. Bwana anasema tarehe 26 Muleba Halid Kalama ataleta ushindi. Naamini mwanangu Halid Kalama yuko vizuri. Hii mechi sio mechi ndogo, yani kwamba sichukulie poa kwamba kakurupuka sisi tunampokea. Hiyo tarehe 26 Halid Kalama nipigie jitu mwanangu, nakuaminia. Nakuaminia, nakuaminia mwanangu, nakuaminia. Anamaliza shughuli, anamaliza shughuli.
Shukran.